Nipende kutambua uwepo wa mkurugenzi wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, Mr. James Mbalwe, ambaye ni mmoja kati ya wageni wanaokwenda kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria. Karibu sana mkurugenzi. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mkuu wa kitengo cha kodi michezo ya kubahatisha kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ndugu Shaban Mwanga. Karibu sana ndugu yangu katika hafla hii kubwa na ya kipekee kuwahi kutokea Tanzania. Vile vile nipende kutambua uwepo kutoka bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba, ndugu yangu Adam Mgoi, naye pia amekuja kushuhudia watu wanaowadhamini wameingia mkataba wa aina gani. Lakini vile vile tuko na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club, tukianza na mwenyekiti wa Simba upande wa wanachama na mashabiki, ndugu Murtaza Mangungu. Lakini vile vile tuko na Suleiman Harub, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Tupo na Mama Asha Baraka, alikadhalika mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Vile vile Octavian Mshiu Mbude, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, bila kumsahau mwanasheria msomi Hussein Kita, naye vile vile tuko ndani ya nyumba. Kama kuna mjumbe nimemsahau basi sijamuona, sio kama nimemdharau. Lakini vile vile tunao wageni waalikwa kutoka taasisi mbalimbali. Tunaye afisa habari kutoka Bodi ya Ligi Tanzania TPLB, ndugu Karim Boimanda, amekuja kushuhudia wanachama wake wameingia udhamini wa aina gani. Baada ya hapo atafahamu ligi ya msimu ujao inakwenda kuwa na ushindani wa kiwango gani, maana mmoja kati ya watu wake atakuwa na fedha nyingi ambaye ni Simba Sports Club. Lakini vile vile tuko na wadhamini kadha wa kadha ambao Simba tunashirikiana nao kwenye masuala mbalimbali ya udhamini. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu wake, nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Salim Abdallah Try Again. Unaweza ukamwita Alhaji Salim Abdallah Try Again. Mwenyezi Mungu amemwezesha safari hii, amekuwa miongoni mwa mahujaji. Hongera sana mwenyekiti. Baada ya kusema hayo, tuingie kwenye jambo letu la siku ya leo. Kila mmoja anakumbuka tarehe 14 ya mwezi wa 7 tulitangaza kuingia udhamini na kampuni ya Mbet ya kwamba anakwenda kuwa mdhamini wetu mkuu kwa muda wa miaka 5 ijayo. Lakini